Okay, hello everyone, natumaini wote mko poa. Kwa majina naitwa Chriss Developertz, ni developer. Kwa sasa leo nataka tujifunze nini kuhusu conditional statements, jinsi zinavyofanya kazi ile if else, sijui for, kuna switch case, ndivyo condition, the condition ni conditional statements hiyo nataka tujifunze. Okay, kwenye video kwanza nini tunaanza kujifunza kuhusu nini? Kuhusu if. Jinsi ninavyotumia kwa nini? Kwenye Angular. Kwa hiyo tuje kama kawaida hapo kwenye app.component.html. Kwa hapa labda niseme h1, then niseme niite labda tuseme if, niite if block. Unaona? Kwa sasa nikija maybe tufunge tu ili tuje tukiwa nafungua nisifungulie hapa. Okay, nije sasa labda kwenye hapa app.component.ts niseme labda niite labda niseme to block, si ndio? Alafu niseme is equal to true. Unaona block is equal to true. Hapa nimetumia boolean. Kwa kama block is equal to true, kwa nikija hapo kwenye app dot, nikaja sasa nitasema hapa, nitakuja nitasema star ng then if, alafu nitasema is equal to block. Hapa natakiwa ni nitumie hivi block, unaona? Kwa automatically itasema kwamba if block, kama nitaangalia if block, kwa sababu block imeandika true, kwa if block is true, kwa hii code itaonekana. Kwa hapa nikija huku naona if block, lakini kwa mfano sasa nikikiwa maybe ikiwa false, ina maana ikija itasoma hapa itaona block is false, kwa nothing itaonekana huku. Umeona? Kwa hiyo ndio if. Kwa if kitu fulani basi ifanye kitu fulani, if hakipo basi isifanye. Kwa hiyo ndio if. Sasa maybe sasa una nini? Una hiyo hapo ilikuwa ni if. Sasa una if maybe na else. Kwa hiyo maana maybe if then else ifanye. Kwa sababu kuna if peke yake. Sasa tutaka nini? Aya if haipo. Kwa else ifanye nini? Kwa tutakuja hapa chini tutasema nini? Tutasema ng then hiyo dash then tutasema nini? Template. Unaona? Kwa baada hapo then tutasema maybe h1 tunasema else, tuite else block. Alafu tukija hapa tuipe nini? Tuipe id, tuite if else. Hii id yetu tuite nini? Tuite if else. Hapo sawa? Kwa kama ni if else kwa tumeita hivyo, au tuite au tusiite, tuite hii jina jepesi, tuandike nini? Tuandike block else, hivi yote tu jina kwamba Kwa hiyo maana sasa tunachokifanya kwamba tunakuja kuangalia kama block is yes ifanye, kama sio yes basi ifanye nini? Ifanye hiyo. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Tunaongeza nini? Okay, kwa sasa hapa tunachotaka kukifanya tutakuja hapa juu kwa if block hii hapo, afu tutasema else, then tutasema nini? Tutaleta ile jina la chini block else. Hapo tuna nini? Tunaelewana eh? Kwa nikija huku sasa hivi nasema else block, kwa sababu nini? Kwa sababu block nini ni false. Kwa kama block ni false basi na nini inakuja kulani hichi hapa cha chini else block. Kwa hiyo ina maana kama ikiwa else tunaelewana, ikiwa true, unaona if block ina run. Unaona eh? Kwa sababu unasema ikiwa true bila if block ina run, ikiwa false then else block ina run. Kwa ikiwa false kwa inakuja huku inakuwa else block ina run. Kwa that is all about nini? About if else. Jinsi nani, jinsi ninavyokuwa nini, jinsi ninavyokuwa tumika kwa nini? Kwenye Angular yetu. Okay, sasa kwa kunisikiliza, I hope mmenielewa. Tutakutana nini kwenye session inayofuata.